Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Emmanuel Ezekiel na niko hapa kwa ajili ya kukupa habari njema. Wengine mmeiona kwenye vyombo vya habari ya kwamba kuna jambo kubwa tunaliandaa, mkutano mkubwa sana wa Injili ambao unaenda kufanyika tarehe 20 mpaka tarehe 22 viwanja vya TTCL pale Kijitonyama, na mhubiri mkubwa wa kimataifa Dr. Ron Dennis atakuwa anakuja mahali hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kwa ajili ya huo mkutano. Kwa hiyo ili kujua mambo mengi, tuna jambo letu kubwa sana kwa ajili ya huu mkutano ambalo litafanyika siku ya Jumanne. Tutakuwa tukiongea na waandishi wa habari kuwajulisha wakazi wa Dar es Salaam, kujulisha watumishi wa Mungu, makanisa mbalimbali na madhehebu waweze kufahamu ili jambo kubwa na zuri na lenye baraka ambalo linaenda kufanyika katika jiji letu la Dar es Salaam. Na leo nataka nikuletee mtumishi wa Mungu ambaye amewasili naye Tanzania tayari kwa ajili ya kuweka maandalizi na kuimarisha maandalizi, na huyu si mwingine ni ndugu Beni Christopher ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya mkutano huu. Yeye anaishi kule katika nchi ya Finland na yuko mahali hapa, nimlete kwenu kama mratibu wetu mkuu na kiongozi wetu mkuu wa mkutano wetu huu na maandalizi yote, aweze kuongea machache kwa ajili ya tukio ambalo lipo mbele yetu, lakini pia kwa ajili ya mkutano wetu waandishi wa habari kulielezea jambo hili siku ile ya Jumanne. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Emmanuel, tutakuwa na mkutano mkubwa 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 wa Injili kwa tarehe 20, 21 na 22 ya mwezi wa 10. Mkutano huo utakuwepo viwanja vya TTCL kama alivyotangulia kusema. Lakini pia tarehe 19 wiki ijayo, tarehe 19 ni Jumatatu, Jumanne. Tarehe 19 tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari wote, tutakuwepo mwezi huu wa 9, tutakuwepo wote hapa Sinza. Wote tutakuwepo hapa kuanzia saa 3, tutalizungumzia kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tutakuwepo na waimbaji wote wakubwa wa hapa mjini. Yaani tutakuwa na waimbaji wazuri ambao watahudumia kwenye mkutano huo. Tutakuwepo na Rehema Simfukwe, tutakuwepo na Godfrey Steven, tutakuwepo na Ashley Nasari, tutakuwepo na Zoravo, tutakuwepo na Komando wa Yesu, tutakuwepo na Agape Band, tutakuwepo na Jessica Honore, tutakuwepo na Bella Kombo, tutakuwepo na Mas Masilia, tutakuwepo na Glorious Mas Masilia toka Uganda, yes. Tutakuwepo na Glorious Celebration Team, tutakuwepo na wengine wengi, tutakuwepo na Amy Charles, tutakuwepo na waimbaji wengine wengi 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 mno. Kwa hiyo ni siku tatu zenye nguvu ambayo hutakiwi kukosa kwenye siku hizo tatu zenye nguvu. Kwa hiyo wote tunakaribishwa kwa tarehe 20, 21 na 22 tutakuwa tumemalizia mkutano wetu. Kwa hiyo wote mmekaribishwa. Mungu awabariki.
Blessings. I'm Dr. Rod Dennis, and I, along with the members of Rod and Staff Ministries, are coming to Dar es Salaam, Tanzania for an unforgettable journey of faith and transformation. I invite you to be part of an inspiring gospel crusade from October 20th through the 22nd. We will gather at the TTCL grounds under the banner of love and faith to spread the message of hope and salvation. This crusade promises to reveal God's power to transform lives. Come and hear powerful messages. There will be salvations, healings, miracle signs, and wonders. The power of God is going to be there to manifest in the lives of all those who are in attendance. I'm looking forward to you being there. God bless you. God bless you. God bless you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.